Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, baada ya Hassan Mwakinyo kufanikiwa kutetea taji lake la WBO Africa, pambano ambalo tarehe 31 likawa limehairishwa mwezi wa 5 mwaka 2024, tukamshuhudia Champions One Time tarehe 1 ya mwezi wa 6 akirudi ulingoni pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam kumalizia kibarua chake dhidi ya bondia Patrick Allotey. Wengi waliweza kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba huenda kama ushindi aliopata Hassan Mwakinyo ulikuwa wa njama hivi, inaonekana hakutumia nguvu kubwa sana kuweza kumchakaza yule mwamba, kwa sababu tuliona alirusha ngumi na mwisho wa siku akaenda pembeni Patrick Allotey na akashindwa kuendelea na pambano, na ikasemekana kama alikuwa ameshateguka bega. Kwa hiyo wengi wanasema ni wapi ambako ngumi ya Hassan Mwakinyo imeenda kumtegua bega yule mwamba. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana. Kuna baadhi ya watu wameweza kujitokeza na kutoa shout kwa Hassan Mwakinyo na kusema kwamba wale ambao wanaweza ushindi wa Hassan Mwakinyo hawajui mchezo wa ngumi, lakini pia wengine wakafika mbali wakasema kwamba mchezo wa ngumi una tekniki zake, una kila kitu, unaweza umerusha ngumi nyingi lakini usipate matokeo ya ushindi. Lakini kuna mmoja akawa amemfananisha Hassan Mwakinyo na Floyd Mayweather. Yes. Sasa kwenye video clip ambayo inaonyesha ushindi wa Hassan Mwakinyo, watu wamekuja kuzungumza mambo mengi sana. Mimi ni sio mwongeaji, nawe pia utaniambia baada ya kuitazama hiyo video ambayo Hassan Mwakinyo anamkalisha Patrick Allotey, unadhani ni ushindi wa maana au ushindi wa ujanja ujanja kama wengi ambavyo kwenye comment walikuwa wakilaumu kuona kwamba hawajaona burudani ya kutosha kutoka kwa Hassan Mwakinyo, pambano limewahi kukatika mapema sana. Yes, alitokea Ayubu akasema, mimi naona wengi hamjui mchezo wa masumbwi na ndio maana mmekuja mkicomment vitu ambavyo havipo kabisa kwenye mchezo wa masumbwi. Huwezi ukawa unarusha ngumi kama unaogelea baharini. Technical knockout ambayo ameipata Hassan Mwakinyo ni kawaida kwa mabondia wengi kushinda, na hii imeweza kujitokeza hata kwa Patrick Allotey, ameshindwa kuendelea na pambano. Kwa hiyo ni ushindi wa kawaida sana na ushindi ambao ameupata Hassan Mwakinyo. Ukiangalia mapambano mengi ya Floyd Mayweather huwa hapigani wala harushi ngumi nyingi sana, yeye anarusha ngumi ambayo inakuwa na malengo. Utamuona ulingoni anakimbia kimbia, lakini mwisho wa siku atakugonga sehemu na ushindi anaupatia hapo hapo. Lakini pia anaweza akatumia tekniki ya kuscore kila round, kuna sehemu anakupa mzigo wa kutosha. Ndivyo ambavyo tumeshuhudia kwa Hassan Mwakinyo. Mwakinyo ni bondia wa aina yake na ipo siku tutajisifu kama taifa kuwa naye. Sasa hivi tunaendelea kumbeza kwa propaganda mbalimbali ambazo wengi mnazisambaza za uongo, na hawa mapromota njaa na mabondia njaa ndio ambao wanaua soko la masumbwi katika taifa la Tanzania. Ukitaka kufika mbali lazima uchague njia sahihi na inayopitwa na wachache. Champions forever. Baada ya comment kutoka kwa Ayubu akawa amezua sasa mjadala. Alijitokeza hapa mkulima wa kahawa akasema kwamba Ayubu, wewe kaka, akili kubwa sana. Wabongo wengi tumejaa umbea na unafiki, wivu, kutokubali wala na kutokukubali vya nyumbani. Hiki ndicho kitu ambacho kinatusumbua sana vijana wengi. Tumeshuhudia mapambano mengi watu wakiwa wanacheza lakini hawana rekodi kubwa kama ya Hassan Mwakinyo. Mtu anapanda ulingoni mpaka sasa na mapambano zaidi ya 30 lakini hana chochote cha maana. Angalia Hassan Mwakinyo, michezo michache, medali nyingi, lakini pia ndio bondia ambaye tunamtegemea katika taifa la Tanzania. Hawa ambao wanasema hakuonyesha ufundi wala uwezo kwa huyu mpinzani wake, ni bora hata wao wangepata nafasi ya kupanda ulingoni, lakini pia mabondia wao wamefika wapi? Sawa. Thamani anasema Diamond alipigwa vita sana na media, akaanzisha media akawanyoosha. Mwakinyo anapaswa kuja na njia mbadala ya kutotegemea Azam wala mapromota wa mchongo wa Bongo. Hawa mapromota wanashikwa sana masikio na bodi mbalimbali ili kumpoteza. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukiwa unapambana ili ufike mbali, wanajiinua watu wengi waweze kukushusha ili muwe sawa nao. Mimi nampongeza Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho amekifanya. Sasa comment ambayo inaweza kuzua mjadala ilitoka kwa Young Kid, anasema mbona huu ushindi kama wa kupangwa? Sijaona ladha yoyote ya mchezo wa masumbwi na ule utaalamu Hassan Mwakinyo. Lakini leo hii nashangaa refa anakuja kutangaza matokeo kwamba game is over. Hapa pana namna. Hiyo ndio comment ambayo watu waliweza kutoa majibu mbalimbali, wengi Wakimpongeza Hassan Mwakinyo, lakini pia wakimpinga Mwamba kusema kwamba huenda matokeo haya ambayo ameyapata Hassan Mwakinyo yalikuwa ya mchongo. Sawa, video ndio hiyo hapo, itazame kwa uzuri. Wewe kwa upande wako nadhani huu ushindi ambao umepata Hassan Mwakinyo ulistahili au nawe unasemaje? Lakini pia tukumbuke kwamba Mtata Mtatu Season 2 ndio hiyo ambayo imekamilika kwa Hassan Mwakinyo kuweza kutetea taji lake la WBO Africa. Sasa wakati amelitwaa hapo awali, Hassan Mwakinyo alikuwa bondia nambari 1 Afrika kwenye uzito wa kati na kupanda hadhi mpaka kufikia nyota 3. Sasa tusubiri haya matokeo baada ya kufika kule BoxRec, atakuwa nafasi ya ngapi Hassan Mwakinyo Champions one time? Yes, video ndio hiyo ambayo imempa ushindi Hassan Mwakinyo. Baadaye utaniambia kwenye comment umeona nini kwa hiki ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo ulingoni. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe.
End of round 2.
Sauti itakauka. Sinaenda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti asipo akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.